Nikerupepe, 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 eritunge lyani, eritunge lyani, eritunge lyani, eritunge lyani. Pumbafu munu. Nikerupepe, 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 eritunge lyani, eritunge lyani, nikerupepe, nikerupepe, eritunge lyani, eritunge lyani, nikerupepe, nikerupepe.
Nimepita sehemu nimemkuta mwanamke wangu. Kumbe kweli ulikuwa upo sahihi mdogo wangu. Hukufananisha.
Na imani sasa umeamini maneno yangu. Maana ulinikatalia katu katu kabisa. Na kunambia kwamba oh, mwanamke hayupo hapa kijijini. Ila Mwenyezi Mungu naye alivyotenda yake kaamua sasa kukukutanisha nayo mwanamke.
Kumuona nimemuona. Lakini anaonekana kama ni mtu aliyopoteza kumbukumbu. Huwezi kuamini. Hata jina lake anashangaa nimelijuaje.
Sasa haya yote ambayo yametokea, chanzo ni yule bibi.
Sasa nilichokiamua, nataka nimfuate yule bibi. Nikamueleze ukweli kwamba anachokifanya anakosea.
Sasa jichanganye, nenda kamuingie yule bibi maungoni. Alafu kitakachokuja kukukuta mimi simo. Umenisoma?
Nyinyi kama mnamuogopa kwenye hiki kijiji, mimi najitoa muhanga kwa ajili ya kuokoa hiki kijiji. Naenda kumwambia ukweli kwamba anayofanya anakosea.
Zuu, haukutakiwa kuongea kauli kama ile pale njiani, tena mbele ya wifi yako. Ulikosea sana.
Kiukweli wifi amenona sana, na ndio maana nikashindwa kujizuia, nikajikuta nalopoka. Naomba uniwie radhi.
Ni kweli, lakini jua kwamba unatakiwa kujizuia, la sivyo tutaharibu mambo na tutafanya yawe magumu zaidi. Hivi kwa mfano, katika mwili wa wifi yako ungeambiwa uchague kiungo kimoja, ungechagua kiungo gani?
Mimi mashavu tu, vingine vyote chukueni, lakini mkiniachia mashavu itakuwa vizuri sana.
Basi sawa, subiri muda ufike. Alafu vipi, umefikia wapi kuhusu kazi aliyokupa mkuu?
Bado naendelea nalo, lakini nadhani siku si nyingi nitakamilisha.
Basi sawa, kazanie.
Sawa.
Boni, mbona kama ghafla?
Alafu inaonekana kama kuna shida. Kuna shida gani?
Salima, nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Kuwa safari yetu mimi na wewe mwisho leo.
Kivipi? Na una maana gani?
Namaanisha kwamba mahusiano yangu mimi na wewe leo yamefikia tamati.
Kwa nini? Na kwa sababu gani umefikia maamuzi hayo?
Nimekaa nimefikiria, nikaona hakuna sababu yoyote ya mimi kuendelea kuwa na wewe.
Kama ulikuwa unitaki, kwa nini hukuniambia mapema? Tumekaa miaka yote hii, alafu leo hii ndio unaniambia unitaki?
Hiyo ni juu yako wewe. Cha msingi cha kuzingatia ni kauli yangu niliyoiongea hapa. Kwa hiyo fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Alafu kingine, hatujazaliwa pamoja mimi na wewe. Kila mmoja afe kimpango wake. Nafikiri umenielewa vizuri.
Kijiji hiki chote wanajua kwamba wewe bibi ni mwanga. Wanashindwa kuja kukwambia ukweli. Leo mimi nimekuja nikwambie ukweli kwamba wewe ni mchawi. Uchawi haukupi faida yoyote. Wewe ndio kunigombanisha mimi na mchumba wangu.
Hivyo una akili timamu wewe? Mimi wewe unatoka nyumbani kwako kule na miguu mbambamba kunifuata mimi. Unaniambia mimi mchawi? Mimi ni mchawi mimi? Nimekufanya kitu gani mpaka nakuroga wewe? Una nini nikuroge wewe? Eh? Kwa mwanamke gani yule mimi nikufanyie wewe fitina mpaka nikugombanishe? Sasa nakwambia hivi, mdomo wako huo mdomo utakuponza. Nitakachokifanya nitajua mwenyewe. Ukufunzwa na mamako na babako, sasa nitakufunza mimi. Kama hujafunzwa na wazazi wako, nitakufunza mimi. Ndio utanijua mimi Bikwega au ni nani. Pumbavu.
Bibi, usinitishe. Mimi ni mti mkavu, hauchimbwi dawa. Kama umezoea kuwa loga, waloge hao hao. Hapo umedunda. Mimi ndo Matiku, mtoto wa hiki kijiji.
Ah, unaona wingi linatembea. Mvua haijakunyeshea huwezi kujua kama kuna mvua inakuja. Sasa subiri mvua ikunyeshee. Subiri nakwambia.
Nishakwambia usinitishe bwana.
Mimi siogopi na mwili wako huo. Wewe ni cha mtoto tu. Nikikuweka hapa kiganjani ujai. Sasa nisubiri. Wewe unajifanya wewe unajua sana, unajifanya wewe unachonga sana mdomo wako. Kama wazazi wako hawajakufunza, nitakufunza sisi. Ndio ujue ulimwengu unakaaje. Umenielewa? Huwezi kuja hapo unanifokea fokea tu pa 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 pa. Pumbavu mkubwa wewe.
Mimi sitishiki. Alafu mambo ya kulogana logana hayo ni mambo ya kishamba bibi.
Yawe ya kishamba, yawe ya bustani, mimi nakwambia hivi nitakunyoosha. Kama wewe umepinda kama mpira baskeli, mimi nitakunyoosha kama njia ya reli.
Unajua wewe bado mtoto mdogo sana na mengi huwezi kuyajua. Ni haki yako kuchanganyikiwa na kushangaa katika haya ambayo ninayozungumza. Ulikuwa wapi
Sikuwa mbali bibi, nilikuwa natembea tembea kidogo.
wewe? Na ndio sababu nakwambia kila siku naongea na wewe. Umelelewa kimayai mayai, tena mayai yenyewe ya njiwa, sio mayai ya kuku. Kwa sababu mayai ya njiwa wakaangi. Hivi wewe nikwambia kitu gani mpaka unielewe? Yaani wewe mtu unashindwa kuja kutengeneza chicho mpaka mimi nabeba mabati kula nakojenga watu nakuja kutengeneza na wewe upo. Kwa nini? Umekaa legelege tu. Sasa hivi umeshakuwa mwenyeji. Unazurura zurura tu vijijini hapa. Hivi ni kazi ya kushinda wewe mpaka nifanye mimi?
Lakini bibi, mimi hukuniambia kama kuna kazi ya kufanya. Na ndio maana nilitoka na nikarudi sasa hivi. Sikujua kama kuna kazi ya kufanya. Lakini kama ningejua hii kazi mbona mimi ningeifanya mara moja tu. Wala sio kazi kubwa hii.
Kwa hivyo ulikuwa uoni. Wewe si ndio ulikuwa unanipigia kelele bibi, nikienda chooni watu wananiona. Leo mimi nimetengeneza makazi ndogo tu. Unajinadi tena kwa mapana. Kwa vile kijiji hichi sasa hivi watakupa cheo cha mwenyekiti au serikali wa mitaa. Maana umeanza kuzurura mitaani hapa.
Ni kama unanilaumu bure tu. Hii kazi ungeniambia mapema ile asubuhi kwamba kuna kazi ya kurekebisha choo, mimi ningeifanya mapema tu. Japokuwa unanilaumu kwamba kwa nini sikuifanya, lakini itakiwa wewe unielekeze kwamba kuna moja, mbili, tatu.
Sasa nakwambia hivi, mimi nitakufundisha adabu, nitakufundisha njia njema.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Sasa endelea kunijibu kwamba umeelewa. Ninakwambia maneno yangu yanaingilia huku, yanatokea huku. Huyu kijana ameniletea dharau sana. Tena kwenye uwanja wangu anakuja kunikashifu. Jambo alilolifanya halijanitokea katika maisha yangu. Sijawahi kuvunjiwa heshima hata siku moja tangu nimezaliwa. Lakini huyu kijana amevuka mipaka. Sasa na watuma wa kurungwa, nenda mkamshughulikie. Maana tukimwacha hivi hivi atazoea. Nataka awe mfano kwa vijana wenzio wote wenye tabia kama zake. Maana nikisema nimshughulikie mimi, ndugu zake watakuja kunilaumu. Nendeni wakurungwa mkaifanye kazi hiyo.